Na walimu ni watu muhimu katika society, japokuwa mara nyingine wao ndio wachwa mwisho kabisa, wakawa wao akhirul mataf, end of the road, ndo mtu anafikiria mwalimu, anasema na mwalimu fulani naye mpeni hiki. Huwezi kuwa mtu aina yeyote katika ulimwengu kama hujakaa kitako mbele yake mwalimu ukapata kile ambacho umepata mpaka umekuwa ulivyokuwa. Lazima upite kwa mwalimu. Lakini astahlifukum billah, niambieni walimu hali zao mnawaona? Na wakitononoka vizuri, wakivaa koti zuri kidogo kama hili langu, sema sasa mambo yake yamekuwa mazuri, anaiba sana. Sasa hivi anipata msaada kutoka Arabuni, mambo yake yamekuwa mazuri, amekuwa imamu gani? Kwanza anaendesha gari, itakuwaje anaendesha gari? Matatizo haya. Lakini kuwa na kibaskeli chako, zile pedal pia zote hamna, ile nyenga ile wanaita nyenga, unaendesha mara inakuchua inakukata, unakatika mguu, kwamba mwalimu yule mashallah mwalimu. Na kanzu yako ina maraka mawili huku makubwa tena yamelenga katika makalio, ndio utakuwa unapendeza zaidi. Ukisalisha unakutiza male maraka badala ya kusoma kul huwallahu ahad. Na kiatu vaa kimoja buluu kingine girini, ndio maisha ya mwalimu, ndivyo anavyotakikana kuwa. Ukisema kidogo tukwambia siku hizi umeharibika, pesa unapata nyingi na hivi na hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaijua thamani ya mwalimu. Anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mtu bora ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akaisomesha. Tena si hapo tu, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, hatta alhitan, mpaka papa, samaki, changu kule baharini, yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, wanamtakia rehma mwenye kufundisha watu kheri. Angalia thamani yake mwalimu, itizame Mungu, malaika wake, mpaka papa, samaki, viumbe wa baharini, yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, wanamsalia na kumwombea rehma na toba yule mwenye kuwafundisha watu kheri, na yeye ndo mrithi wa Mtume. Alulamau warathatu lanbiya wa inna alanbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu lilm. Huyo ni sifa za mwalimu tu, lakini walimu wetu wengi wao kama si wote wameharibikiwa. Hoe hai, na kana kwamba sifa ya mwalimu hasa mzuri awe fukara maskini, falto saaluka la lahu wala alai, ndo dhambi mwalimu. Hivyo ndugu zangu ni Waislamu, Sayyiduna Rasulullah anaambiwa na Mwenyezi Mungu baada ya vita hivi, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu wewe Muhammad umekuwa laini kwa wao. Kwani umekuwa laini wakati wamekukosea katika vita vya Uhud? Hukutoa amri wewe wakaikaidi? Hukuambia kaeni jabalini msishuke wakashuka? Hukuambia msifanye hivi wakafanya? Unaambiwa wewe dai, mwenye kutoa mawaidha, mwenye kuwaita watu katika dini, unaambiwa wewe tizama khuluq za Mtume alivyokuwa akiishi na watu. Je, alikuwa mkali kwa walomkosea? Je, alikuwa mkali kwa walomuudhi? Ma rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Linta lahum, umekuwa laini kwao, na lau ungekuwa na moyo mkavu mgumu, lamfaddu min hawli, wote wangekukimbia hao, wangekukimbia, usingepata mtu. Unakaa unataka kuwapa kitu cha kuwafundisha maisha yao, hawaji kwa sababu umekuwa mkali kwa wao, umekuwa mkavu kwa wao, unajiona wewe ndo bora mbele yao, wao wote tena wao hawafai, wewe ndo unaifaa. Linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Sasa fa'fu anhum, wasamee makosa yao, wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, washawirhum fil amri, washauri katika mambo yao. Fa idha azamta, na ukiamua hili jambo ni zuri nataka kufanya, usiegemee kwa mtu yoyote mwingine. Fanya nini? Fatawakkal ala Allah, fatawakkal ala Allah. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbu almutawakkilin. Kuna vitu viwili, Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mungu anawapenda wenye kumtegemea. Ukiamua tegemea kwa Mungu. Hata pesa unazo, naam. Uwezo unao, naam, unao. Watu unao, nao. Useme mimi nina vijana wangu, nikiwaleta wataifanya hii kazi na waamini. Usiseme mimi nina pesa hizo naweza kutatua matatizo haya. Usiseme mimi nina uwezo naweza kutatua hii. Hata mambo yako yote pamoja na uwezo wako. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah la tatawakkal ala almali wala ala alasira wala ala alilmi wala ala aljah wala ala alsultan, tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbu almutawakkilin. Mbele kidogo, in yansurkum Allah, in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni. Mkitawakkal kwa Mungu, Mungu atakubebeni. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, kama mnategemea kwa Mungu ukweli wa kutegemea, angekupeni riziki kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu himasan wa taruhu bitana, ndege hana certificate wala PhD, lakini anakula anashiba na analala starehe. Wanamtegemea nani hao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu walioneemeka kule peponi wameingia. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema lamma usiba yauma Uhudin man usiba, waliouawa siku ya Uhudi walivyouawa. Mtume alituhadithia akatuambia, jaa at-tairu, alikuja ndege khudr kutoka peponi, ndege huyu wa kijani kibichi. Fa akhadha arwahahum, akawa anazichukua zile roho za mashahidi, wayatiru biha, na anaruka nazo kwa madaha, fi jannati lfirdausi wa riyadhiha, katika makawanda ya Firdaus. Anapeleka zinakunywa maji katika anharul janna, anazipeleka katika qanadilin min fiddatin wa dhahabin, neema kubwa za mashahidi wa Uhud. Sasa wakakaa kitako mashahidi kule, wakazungumza wakasema, man yuballighu anna ashabana, jamani, ni nani atakayetupelekea salamu kwa jamaa zetu huko ardhini? Annana ahyaun, kwamba sisi huku tuko hai, fil jannati nurzaq, tuko peponi tunakula na tunafanya starehe zote. Nani atapeleka salamu huko? Mungu akaambia, salamu zenu nitazifikisha mie. Hii hadithi ya Mtume, salamu zenu nitazipeleka mimi. Akazileta salamu hizo katika sura hiyo hiyo, Suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akawaambia, msidhani nyinyi Waislamu mlokuwa muko hai huko kwamba wale waliotangulia wakafa katika sabilillahi wamekufa vifo vya kawaida au ni maiti hawana tena lao, bal ahyaun, lakini wako hai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa. Tena farihina bima atahumullah, wanafuraha kwa alichogawa kuwapa Mwenyezi Mungu, min fadlih, kwa fadla zake. Wayastabshirun, na wanatoa bishara, billadhina lam yalhaqu bihim, kwa wale ambao hawakuja nao katika kifo, wamewaacha huko, wanatoa bishara njema kwamba huko mkija kuzuri tu. Tena alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu, hawatahuzunika. Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl, wanastabshiru Kwa neema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na Mwenyezi Mungu hautupi ujira wa watu waumini. Ni wepi hao watu waumini? Sikiliza tu, zifuatilie aya ninazozisoma kwa mpango. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na Mwenyezi Mungu hautupi ujira wa watu waliomwamini Mwenyezi Mungu. Ni wepi waliomwamini Mwenyezi Mungu? Alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wale watu ambao waliambiwa na makafiri, hakika watu wamejifanya wanarudi tena, karatan ukhra, vita vya Uhud hivyo hivyo, mwenye kukatika kidole amekatika, mwenye kukatika mguu amekatika, mwenye kufa ameshakufa. Hoi bin taabani Waislamu wote, na Mtume anaonekana amesawajika, uso wake umeroa damu. Kisha anaambiwa wale mabwana wanarudi tena. Kama umeshakuwa mulakim siku moja, mulakim umepigana boxing, umefika raundi ya 10, umekuwa hoi bin taabani, umepigwa knockout moja, umeanguka. Baadaye umenyanyuka, unaambia bado endelea. Unatamani yule refaria ameseme basi basi, imekwisha. Kwa sababu ukilitizama lile baba linakula, lile anaangalia mkono wake mmoja kama miwili ya kwako, anakubamiza migumi tu, unatamani ipigwe filimbi umalize. Wengine katika boxing usidhani wanaangushwa na magumi, wanapeleka kidogo, anajiangusha maksudi, anahesabia mpaka 10 anamalizika, apate kusalimika, kwa sababu ataua huyo. Na wengine unaona mtu hamwezi, anasema jamani, mkamateni, mkamateni. Sasa ile kusema mkamateni ataniua, aseme atapata aibu, asema mkamateni haniwezi huyo, mkamateni haniwezi huyo, mtammaliza, mkamateni huyo. Sasa Waislamu wamepata kipigo kikubwa, kisha wanasikia makafiri wanarudi. Sasa na mtu akirudi, kama umempiga mtu mathalan, asema ad-darbatu allati la tuqatiluka tuqawik. Kuna msemo mmoja anasema pigo ambalo halikuui linakuongeza nguvu. Bora unipige mpaka nife, lakini unipige kisha sijafa, alafu sasa nimepata na mimi nafasi nakusanya nguvu zangu zote, ndo adharbatu allati. Basi wale wakajikusanya wanarudi sasa. Sasa hapo wanaporudi sasa na machungu yote, kal asadi aljarihi almuzajjir, kama vile simba alivyojeruhiwa. Jamaa wanarudi sasa, kejeli makafiri waambia waacheni sasa, jamaa wanarudi hao, wao wanarudi hao, wamejikusanya tena upya wanarudi. Waislamu tena wengine ndo wanarudi tena, wanarudi. Nasema basi jamani, ogopeni sasa hivi mnakuja kumalizwa sasa hivi, hasira ndo zote. Na shetani akaingia kundini. Shetani anawapa wasiwasi, kama vile ilikuwa raundi ya kwanza na akakufanyeni vile. Je, raundi ya pili? Si mmesikia mtume kafa, kabahatika kidogo. Angalieni uso wake, angalieni meno yake, mwangalieni sura yake sasa hivi alipopata majeraha. Sasa wakija tena mara ya pili watafanya nini? Watakuja kukutafuneni hapo, ogopeni. Alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika watu wamejikusanya waogopeni. Lakini wale wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu wasema fazadahum imana, hili wao likawazidisha imani. Badala ya kuogopa akasema jamani, kila mmoja atafute uchochoro aingie, kila mmoja atafute mahala pa kujitia aokoke asalimike. Fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, likawazidisha imani ile, wakasema nini? Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Hizi aya zimeshuka baada ya vita vya Uhud Waislamu. Faqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Na hili neno zito hili, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu na neema ya kumtegemea. Anafaa kutegemewa Mungu mwenye kuwa juu ya waja wake wote, alwakil. Na ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una wakili wewe, basi wakili mkubwa kuliko mawakili wote Mwenyezi Mungu. Fazadahum imana, wakazidi kuwa na imani. Kwani si ndo tunawaogopa? Na warudi tena. Waislamu hawakuwa watu wa kuogopa ogopa. Khalid ibn al-Walid alipokwenda Rome kupigana na majeshi ya makafiri kule, alikuja pale mfalme wa Kiroma anamwambia, madha turiduna ayuha al-arab jiyaa, nye Waarabu mmefuata nini? Mna njaa? Sanuti kulla wahidin minkum 20,000 dinar, kila mmoja tutampa 20,000 dinar wa qamisan wa imama, kisha tutampa kanzu mpya na kilemba kipya, mtaenda zenu nyumbani, mtakarimu.
Njaa tu iliyokutoeni makwenu. Khalid akamwambia, nahnu qaumun nuhibbu shurba dima, sisi hatutaki kanzu wala kilemba wala hatutaki pesa. Sisi haja yetu kubwa tunapenda kunywa damu, tunapenda kunywa damu. Walaqad balaghana anna ahla dima, tumepata habari huko tulikotoka makwetu kwamba damu tamu kuliko zote dimau Rum, ni damu za watu wa Rum. Kwa hiyo tumezifuata. Angalia jawabu ile. Nasema tutampa kila mmoja kilemba na kanzu. Tunajua Waarabu mnavaa vilemba na kanzu, kila mmoja 20 dinari tutampa. Watarjiuna ila buyutikum, tuacheni sisi tustarehe. Nini kilichotoa njaa tu? Kaambia sio njaa wala sio pesa wala sio kanzu wala vilemba. Sisi tunapenda kunywa damu na tumesikia damu zenu tamu kuliko za watu wote, kwa hiyo tunazitaka. Alkibru inda almutakabbirina sadaqa. Kamuonesha ujabari, kibri mbele ya watu wenye kibri, kuonesha Uislamu sio watu madhalilifu. Waqalu, wakasema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, tumetegemea kwa Mungu, na waje tunawasubiri. Sasa madha kanat an-natija? Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un, wakaondoka kwa rehma za Mungu na fadla zake, hakuna ubaya wa aina yoyote uliowakuta Waislamu. Waislamu walikaa pale pale wakastedi, wakawasubiri makafiri, kisha wakawasha moto kwamba sisi tupo, hatujaondoka, hatujaenda mahala popote. Makafiri walipoona moto mkali, wakaona na mambo yalivyo, wakasema hawa jamaa tulivyowapiga lazima wameita jeshi lingine. Wenyewe kwa wenyewe wakajibabaisha, jeshi linakuja kutoka Madina, kwa jamani, twendeni zetu. Wakaondoka Waislamu, lam yamsashum su wattabau ridwan Allah, na wakafuata radhi za Mwenyezi Mungu, wallahu dhu fadlin adhim. Kwa hiyo kitu kikubwa, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kama Mungu anawapenda wenye kutawakal, basi tegemeeni kwa Mungu ikiwa ni Waislamu wa kweli. Ikhwani fillah, leo nitakuwa nimemaliza mada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kesho biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupa kidogo tutazungumza nini siku ya kesho. Kuna kauli moja wanaisoma inasema, arrijalu qawwamuna ala nisa. Aya hii kama nilivyotangulia kusema, ikiwa tunasoma tu Qur'an tutaona aya nyingine zinawapa kibri tu wanaume, kwa sababu siku moja mimi nilimsikia mwanamke fulani inasomwa aya hii, akasema arrijalu qawwamuna ala nisa, akasema hiyo ndo aya inawapa kichwa na kibri wanaume. Au ikisomwa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, hiyo ndo aya inawapa jeuri wanaume. Nini maana ya aya hii, arrijalu qawwamuna ala nisa? Njoni pamoja nami kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tupate kuogelea katika bustani la Qur'ani na tupate kutoa nasaha nini maana ya aya hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Kabla hatujaomba dua, wapo ndugu zetu wengi wameomba tuwaombee dua kutokana na matatizo mbalimbali, na dua ya mwenye kufunga ni dua makbul. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua ambayo hairudi. Kwa hiyo wapo watu waliokuwa na haja zao waliotuambia na wengine hawakutuambia. Kwa hiyo dua hii inshallah itawaenea wote waliotuagiza na waliokuwa hawatuagizia, na sisi ambao pia hatukuomba. Mwenyezi Mungu atujalie yale yote tunayoyataka yawe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar.
Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Allahumma astur auratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin akhlaqana wa fukka asrana wa ballighna mimma yurdika a'malana واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اقض ديننا عن المدينين، اللهم تول أمور المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، فها نحن قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.